Maisha ndani ya Young Africans, ulikuwapo hapo kwa muda mrefu na kuna msimu hata ilikuwa ni bado point moja tu uwe bingwa ukiwa mwalimu mkuu wa Yanga Princess, lakini mambo yakaenda tofauti, Simba wakawa wamechukua, ukaondoka ukarudi tena. Nini haswa ambacho kilitokea hapo katikati mpaka ukatoka na ukarudi tena?
Sometimes kuna maisha ambayo coaches lazima uyapitie, aidha umefukuzwa, umejiuzuru. Nilivyoondoka nilikuwa nimeandika barua kujiuzuru, lakini siwezi kuweka sababu ambazo zilifanya nikajiuzuru, ni baina ya mimi na uongozi, na bahati nzuri baadaye tukamalizana vizuri, nikarudi kazini, maisha yakaendelea.
Inasemekana kwamba moja ya sababu ambayo ilikufanya ukaondoka kwa wakati huo ni kuingiliwa majukumu yako, lakini pia baadhi ya mambo ambayo ulikuwa unatamani utekelezaji wake labda yafanyike hayakwenda sawa sawa.
Hapana, hizo ni story tu, kwa sababu mimi nafikiri wahusika pale alikuwa ni mimi na uongozi, na ndio maana nikasema kwamba tulimalizana vizuri, nikarudi kazini, maisha yakaendelea. Wakati mwingine huwezi kumzuia mtu kusema, lakini sometimes huku nje kunakuwa kuna maneno mengi ambayo huwezi kumsimamisha kila mtu kumwambia kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi kama kocha ambaye na uweledi siwezi kutoka hadharani nikaanza kuzungumza vitu ambavyo si sehemu yangu ya kuzungumza. Kwa hiyo ilijulikana kwamba nimejiuzulu na nimerudi kazini.
Moja kati ya timu ambayo ilikuwa inatajwa sana kuku approach kwa ajili ya kuhitaji huduma yako ni Fountain Gate ya kule Dodoma, lakini za ndani kabisa sema bana Edna yeye mahaba yalikuwa amelala zaidi kwa Yanga, ndio maana ile ofa akawa kidogo ameiweka pembeni. Ni kweli Fountain walikufuata labda kwa ajili ya kutaka huduma yako, na mapokeo yalikuwaje? Mlishindwana ama nini ambacho kilitokea, Edna?
Kwanza niweke sawa mtu anavyosema kwamba mahaba yameinamia kwenye klabu ya Yanga. Mimi nafikiri kuna namna ambavyo tunapaswa kuliweka sawa. Mwanaidi ulishakupita labda kwenye redio tofauti tofauti.
Sure.
Kwa hiyo mimi nafikiri leo haiwezi kachezwa mechi ya EFM na Wasafi, kwa hiyo unashabikia EFM wakati uko Wasafi.
Ngumu sana, ngumu sana.
Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi napaswa ushabikie pale ambapo wewe unafanya kazi. Na mtu anapotaka kukutoa kazini, anapokuambia labda mahaba yameinamia labda Fountain Gate au Yanga, nadhani sio kauli nzuri, kwa sababu mimi nikienda kwenye klabu nakuwa na mkataba nao, kwa hiyo natumikia mkataba wangu ambao nafanya nao kazi. Na haijalishi, yani leo mtu akija kuambia kwamba Edna anapenda Yanga, yani sijui kwa nini watu wanapenda kutumia hiyo kauli, kwa sababu kwanza kocha hatakiwi kuwa shabiki, ila kocha anatakiwa kupenda pale ambapo anafanyia kazi, kwa sababu watu wengi, kari yangu ya kufundisha mpira kwenye klabu imeanzia Yanga.
Yeah. Sure.
Watu hawajawahi kuniona kwenye klabu nyingine, kwa hiyo wako huru kuzungumza vile ambavyo wanafikiria inakuwa sawa, lakini kwangu mimi nafikiri napenda pale ambapo nafanyia kazi na naweza kufanya kazi sehemu yoyote. Fountain Gate walinifuata, lakini nilikuwa kwenye mkataba na Yanga. Kweli kwa ni ngumu kusema labda kirahisi tu unaweza kuvunja mkataba, nadhani ni unajua process ya kuvunja mkataba kutokana na vipengele ambavyo umeviweka, lakini naheshimu kwa sababu ni klabu nzuri ambayo inaweza kukuza wachezaji vizuri. Naheshimu klabu yoyote inaweza kufanya kazi popote, lakini pale ambapo unakuwa unafanya kazi kwa mkataba pia naheshimu mkataba wangu.
Sports Arena.